Hapa niko na afisa habari wa Yanga Afrika ambayo Dida alikuwa ni mshabiki mkubwa sana. Wewe umeguswa vipi na msiba huu?
Yes, msiba umenigusa kwa namna tofauti tofauti. Kwanza ni kama dada yangu kwenye tasnia, ni mtu ambaye tulikuwa tukikutana naweza kushauri jambo moja, ushauri jambo la pili kuhusu tasnia yetu ya habari. Ni mtu ambaye amefanikiwa sana kwenye tasnia ya habari kwa maana ya kutengeneza kitu chake na akawa na ushawishi mkubwa. Lakini la pili, kwenye upande wa klabu yetu tumepoteza, unaweza kusema mwanachama mkubwa wa klabu yetu. Dida hakuwa tu shabiki, alikuwa mwanachama mkubwa wa klabu yetu Young Africans, na alikuwa ni mwanachama anaye support klabu yetu bila kificho chochote. Unajua sasa hivi watu mashuhuri wamekuwa wakijikita sana kwenye football, lakini wako baadhi wakiingia kwenye football wanaingia kwa interest ya biashara. Unakuta mtu kuposti picha tu amevaa jezi ya club, labda iwe kuna interest ya biashara, lakini Dida yeye alikuwa ni shabiki wa Young Africans ambaye hajali biashara, hajali ni maarufu kiasi gani, kwake yeye Yanga ilikuwa kipaumbele. Alikuwa anavaa jezi ya Yanga popote, anabeba vuvuzela yake, anapuliza, na kuna wakati anaingia kwenye program kwa maana ya kipindi chake, anakigeuza kile kipindi kinakuwa kipindi cha show ya Yanga, kwa maana ya furaha ambayo anaipata na klabu yetu Young Africans inamfurahisha pia na yeye anaihamisha kwenye kipindi. Kwa tunajikuta kwa moja nyingine tunaongeza pia idadi kubwa mashabiki kutokana na ubunifu wake na ushabiki ambao alikuwa anauingiza kwenye kazi yake. Tumepoteza mtu wa maana sana kama klabu yetu Young Africans, lakini siku zote tunasema kifo kikija kinakuja kama ibada. Ni kiasi cha sisi tuliobakia kujifunza na kuyaenzi yale mazuri ambayo ameyafanya kwenye tasnia yake habari na kumwombea Mwenyezi Mungu ampe pumziko zuri huko anakokwenda inshallah.
Wasafi TV.